Mheshimiwa Rais, nafahamu uwepo wako huu wa leo unaleta hisia za safari yako ya mwisho wilayani hapa mwezi Julai mwaka juzi 2019, ambapo ulipokelewa na mwenyeji wako hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, na ndipo ulipoahidi kuijenga shule hii. Ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu mwenzetu hayupo hapa leo kushuhudia yale mliyoyatamani ambayo leo yametimia, ya uwepo wa shule hii ya msingi ya Museveni. Naomba tusimame kwa dakika moja kumkumbuka mwenzetu aliyelikusudia hili. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Amen. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya hayati Rais Magufuli, Wanachato na Watanzania wote, tunakushukuru sana kwa utu wema na kujitoa kwako kuhakikisha kuwa swala la kuwa na elimu bora sio suala la mipaka, ila ni jukumu la viongozi wote wa Afrika kuhakikisha kuwa bara letu linatoa elimu bora na yenye viwango ili kuweza kukidhi soko la ajira. Kuwa na miundombinu ya elimu kama majengo ni hatua moja mbele, ila kuwa na mitaala inayokidhi soko la ajira ni kitu kingine. Mheshimiwa Rais Museveni, nakushukuru kwa wema huu uliotutendea kwa kugharamia ujenzi wote wa shule hii. Gharama zilizotumika hapa si ndogo, ni dola za Kimarekani milioni moja mia saba na sabini, 670 mpaka kukamilika kwake. Ungeweza kutumia fedha hizi kwa watu wa Uganda, ila kwa upendo wako uliona Chato wana uhitaji zaidi. Najua hili halijaja kwa bahati mbaya, kwa kuwa Tanzania ipo moyoni mwako na mapenzi yako kwetu hayafichiki. Hakika majengo haya yatabaki kama alama ya kipekee katika kumbukumbu za Watanzania na Wanachato. Umethibitisha maana halisi ya kuwa ukimpa binadamu samaki atakula kwa siku moja, lakini ukimpa elimu ataitumia maisha yake moja. Shule hii itaongeza fursa kwa wanafunzi wote kupata elimu, kwani majengo ya shule hii yamezingatia pia mahitaji ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini pili, shule hii itaimarisha utoaji wa elimu bora kwa uwepo wa miundombinu yote muhimu. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikuhakikishie kuwa majengo na miundombinu katika shule hii yatatumika na kutunzwa vizuri ili yaweze kuwanufaisha watoto wa Kitanzania. Mheshimiwa Rais, nilisema kwamba wazo la shule hii, ahadi hii ulitoa wakati Mheshimiwa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli akiwa hai, na ninajua lengo lake baada ya kujenga majengo haya alikuwa kuna mambo kadhaa ambayo angeyafanya. Moja, kuongeza mabweni ya wanafunzi kwa sababu wanafunzi wengine watatoka mbali kuja kujaza hapa. Lakini la pili, kuongeza nyumba za walimu watakaokuwa wanafundisha hapa. Na la tatu ni kutengeneza vizuri barabara na mazingira ya shule hii. Ni kuahidi Mheshimiwa Rais na niwaahidi Wanachato wenzangu, na mimi ni Mwanachato, kwamba kazi hiyo sasa tunaibeba serikali kuweka mazingira na kumalizia pale palipobaki ili shule hii ifikie viwango vile ambavyo marehemu alivitarajia kufikisha. Aidha, ninapenda kukujulisha kuwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa itaandaa utaratibu wa kuhakikisha uwepo wa watumishi, vitabu, vifaa muhimu na fedha za uendeshaji ili shule hii iweze kupokea wanafunzi ifikapo tarehe 15 Januari mwakani 2022.